Yanayoendelea huko nchini Misri ni mengi na ya kufurahisha na kusikitisha pia, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wapo huko wakijiandaa na mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kuelekea katika hatua ya robo fainali, ambapo wanakwenda kucheza dhidi ya Ahly ya nchini Misri, ambao pia wao wameshafuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali, na Dar es Salaam Young Africans pia wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Cha kushangaza na kile ambacho hakikutarajiwa na wengi ni kwamba rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye ameongozana na timu hiyo kuelekea katika mchezo huo, alipostiwa katika peji ya klabu ya Ahly yakiandikwa maneno ya Kiarabu ambayo wengi walishindwa kuyatafsiri na kuelewa nini hasa kilikuwa kinazungumzwa ama nini hasa kilikuwa kimeandikwa. Lakini baadaye kidogo ilionekana kwamba yalikuwa ni mahojiano ama interview ambayo aliifanya rais huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na Al Ahly TV, katika kile ambacho wengi hawakukitarajia alipoulizwa kuhusiana na ubashiri wake kuelekea katika hatua inayofuata na nini kinafuata katika michuano hiyo. Rais huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika amezungumza ama ametoa ubashiri wake akiwatabiria klabu ya Ahly ya nchini Misri pamoja na Mamelodi Sundowns kama ndio watakaoshiriki katika hatua ya fainali, ama anaiona fainali ya Mamelodi dhidi ya Ahly. Hersi amesema klabu hizi mbili kwa sasa zipo katika ubora wao. Kumbuka Al Ahly ni bingwa wa CAF Champions League msimu uliopita, wakati Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini akiwa bingwa wa CAF Football League. Hersi amenena hayo wakati akipiga story na Al Ahly TV kuelekea mchezo wa mwisho wa kumsaka kinara wa kundi C wa CAF Champions League hatua ya makundi pale Misri utakaopigwa kesho Ijumaa majira ya saa 1 kamili za jioni. Baada ya kusema hayo, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, wadau mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti. Mmoja kati ya wadau waliozungumza ni Malisa GJ, mdau wa michezo, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mwanasiasa wa kambi ya upinzani nchini Tanzania. Amezungumza akisema kwamba, ama ameposti katika peji yake ya Instagram akisema Hersi ameulizwa kama Yanga itafika fainali klabu bingwa Afrika, akasema haiwezi kufika. Amezitabiria Al Ahly na Mamelodi kuwa ndizo zitakazocheza fainali. Kwa maoni yangu, huyo namzungumzia Malisa GJ, akisema kwamba kwa maoni yake anaona Hersi amecheza game of mind, kuzipumbaza hizi klabu zinazojiona kubwa zisifikirie kuhusu Yanga. Kwa kifupi, amempoteza adui malengo. Lakini tukiweka ushabiki pembeni, Yanga ya msimu huu ni ya moto sana. Wachezaji wana chemistry nzuri uwanjani na spirit yao ni ya hali ya juu. Wanaweza kukufunga tatu na bado wakacheza kwa morali kama vile bado hawajapata bao. The ego to win is so high. Kwa hiyo wanaweza kufika fainali wakaendelea kufosi na hao Al Ahly wakaishia njiani, na wakifikia fainali watapata bahati ya kukutana na Simba, maana sisi ni wazoefu kwa michuano hiyo, hivyo fainali mwaka huu ni lazima. Amezungumza hivyo mdau wa klabu ya Dar es Salaam Africans, mwanasiasa wa kambi ya upinzani nchini Tanzania, Malisa GJ. Karibu katika sehemu ya comment, tuandikie maoni yako. Una nini unachokiona? Ni kweli Dar es Salaam Young Africans hawezi kufika fainali na unaona Mamelodi Sundowns pamoja na Ahly, au una maoni tofauti? Karibu katika uwanja wa comment, na hii inaitwa Kabumbu Extra Media pamoja na Mnyalukolo Sports Media. Mimi naitwa King Dad. Usisahau kutufuatia katika mitandao ya kijamii na usisahau kusubscribe.